Huyu Kibet Farouk ni mfanyikazi wetu, si mtu mkubwa sana kwa serikali yetu, mtu tu hapo, lakini ako na ujasiri mkubwa.
Sitaruhusu mtu yeyote kudharau kazi ya mwenzake.
So mimi niseme namna hii, mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya deputy president,
Kama kiongozi wa taifa, sitaruhusu mtu yeyote.
sikuzaliwa hapo, nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea, ninakula na ninakunywa
Sote tunachangia katika kutengeneza Kenya moja.
na ninaendelea na mambo yangu, sio lazima nikae hapo milele. Kama hii kiti itapotea
Kudharau kazi ya mwenzake.
kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari, niko tayari.
Na usipofanya ile kazi unafanya, Kenya itakuwa inarudi nyuma.
Kuonea 18 wewe,
Nawaomba kwa unyenyekevu
wewe tunakuonea 18.
ya kwamba sote tuungane.
What you are doing is what you have done. Mtu yote anaitwa hustler afungwe jela miaka 5.
Really?
Nimekuja na ile list
Huyu ni Farouk, huyu ni Sudi, huyu ni Waziri Murkomen. Hawa ndio sasa wameongoza incitement na mpango ya kupiga deputy president.
na anauza bangi,
They have enough money. Murkomen 10%, 20%. Hakuna mtu hajui pahali tulikuweko na pahali tuko.
nitakupatia. Wapi hiyo list? Iko hapa. Kuja, kuja Kivara. Sasa mimi nimejaribu kukusaidia kwa sababu ni mtu ya ground. Kuja, kuja Kivara, ndio hii.
In fact, wengi tukiuliza mzuri, kama bibi zao wataweza kuulizwa mzuri wakubali kusema, wengine walikuwa na underwear mbili peke yake. Ukioga unakausha hiyo, unaweka hiyo ingine.
Hii ndio watu nasumbua. Mimi nataka nimpongeze rais kwa sababu nilipoenda kwake nikamketisha na nikamjulisha ile shida iko Kenya na hasa hapa kwa Mlima Kenya.
Hebu nikuletee street boys watano hapa.
Alikubaliana na mimi ya kwamba hatuwezi kubalia vijana wetu wamalizike, na hakuna boma haina shida.
Watano hapa na malaya wawili kutoka hapo Koinange. Utafanya nini?
Kweli ama uongo? Hii shida ilikuwa kubwa, lakini I'm very happy. Mimi sasa nimetembea hapa, nimekuwa area hii wiki. Natoka tu na ka box kasienta bila kuonekana, nakuta vijana wasafi. Nakuta wanawake wanafurahi. Nakuta kila mtu ako mzuri. I am very happy. Hata nimeanza kuona wamama, naona wameanza kunona. Wengine wanaweka kifurana kubwa. Na tunajua hiyo ni kusema nini.
Yeah, uniachie hii kazi.
Na ni kiongozi ako mpango kabambe. Ukiangalia mpangilio ya hii hafla, unaheshimu mipango yake.
Yeah, na wewe udili na hiyo watu. Watu wananiangaliaga. Mimi I have a spirit of Dedan Kimathi.
Na vile tu hamwezi kujua, si hafla peke yake.
Ile kamati ya Central Province. Nikaenda hapo nikakaa chini. Jeff, it was very dangerous. Mimi nilienda nikajitangaza. Nikasema mimi nitakuja na baba.
Katika Jamhuri ya Kenya, mwenye kupanga ni huyu Kibet Farouk.
Na watu walikuwa wanasema hakuna baba. Baba is a human being. He's my party leader. Eh? Na unajua chairman wetu wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Unaweza achilia shamba ya Uhuru Kenyatta ianze kuharibiwa na watu waanze kuchoma viusi zake. Sasa wakimaliza huko si watakuja kwangu. So mimi nilienda hapo kwa Dedan Kimathi. Nikaambia hawa viongozi wote tayarisheni viti za kutosha. Mimi nitakuja na baba.
Huyu Kibet Farouk ni mfanyikazi wetu, si mtu mkubwa sana kwa serikali yetu, mtu tu hapo, lakini ako na ujasiri mkubwa.